Samia anataka kutuma ujumbe kwa diaspora kwamba kama umewahi kukosoa serikali au umekuwa mwanaharakati na wewe ni uko nje, anamaanisha kwamba ukirudi tuko na wewe. Ndio tumefikia huko. Hii kitu ni mbaya na inasikitisha, na Watanzania sijajua ni kwa nini hatujaona sababu ya kuchoka na hii hali. Tumechoka, lakini tunaumia ndani ya mioyo. Kwani tusipaze sauti? Sasa hivi mtu anachukuliwa ki simple tu yani simple, yani imekuwa ni kama ndio our life sasa, yani imekuwa ndio lifestyle yetu yani. Mtu anachukuliwa tu huyo huyo ta ta ta, siku mbili tatu watu wananyamaza. Pole pole amebebwa, tukanyamaza. Lakini bado tunaendelea kupiga na mikelele mioyoni taratibu. Yani why? Why? Kuwa mwanaharakati kupambania nchi yako, kukosoa watu ni kosa. Huyu amekuja kuangalia familia yake, ametoka huko kuja kusherehekea na familia yake, mnamchukua mnampeleka wapi? Familia ya Bwana Tadei, kama huyu bwana alikopo ni ana passport ya Marekani, nendeni mkaripoti. Nendeni mkaripoti haraka sana tafadhali. Hii mambo sio, hii mambo mchele umeingia mchanga. Tutanyamaza mpaka lini? Tunataka tusubiri mpaka iwe nini sasa ndo tuanze kupiga kelele? Tusimame kama mtu mmoja ndo tupige kelele kwamba utekaji hatutaki. Maana sasa hivi wanaongea watu mmoja mmoja na wengine wanaongea ndani ya mioyo yao tu. Hapana.